Mzee wa saluti.
Yes.
Uko vizuri?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Yes.
Bwana, haya matokeo ambayo mmeyapata, kwanza unazungumziaje mechi yenyewe, sare ya goli 2-2 na miamba Al Ahly?
Kwanza kama tuanze kuwauliza watu, je, Simba haichezi vizuri? Wale Simba haichezi vizuri. Sasa tunaanza kwanza kuwauliza Simba haichezi vizuri? Wakishatujibu afu tunaendelea sasa katika hii mechi. Unapocheza na Al Ahly, yani Al Ahly most successful club in Africa. Kwa hiyo unapocheza na mtu wa namna hiyo ni level tofauti na unapocheza na mtu kama EF, Ruvu Shooting na timu zingine. Kwa hiyo timu zingine ni kwamba mpira unaendana na majukumu. Nimeona mpira wa leo tumecheza vizuri. Ndio maana nakwambia Robertinho ni master. Ni master kwa sababu gani? Ni master kwa sababu moja. Ameingia na mfumo wa kwanza ni plan A. Lakini katika plan A haikumpa matunda. Kwa nini haikumpa matunda? Mzamiru Yasin Said Selemba leo hakuwa na siku nzuri kazini. Luis Jose Miquissone bado hakuwa na siku nzuri kazini na bado kocha anaonekana kwamba hii ya leo ya kumuingiza Miquissone bado kama amefanya gambling, yani kama akacheza kamari.
Kwa sababu walikuwa wanawafahamu Ahly.
Yani in short amemchezesha kulingana na ameangalia na historia, lakini kwa Miquissone bado Miquissone yule ambayo tunamhitaji sisi. Lakini kwa sababu Robertinho ni master, master kwa sababu gani? Akaona Fabrice Luamba Ngoma first half kapiga touching 48. Kila touch imeenda kwa mtu. Kwa hiyo sasa Mzamiru akawa anampa tabu Fabrice Luamba Ngoma, yeye Ngoma kwanza kwenda mbele kurudi nyuma, kwenda mbele kurudi nyuma. Acha kidogo fujo, alafu sinaga utanda na nini. Anaenda mbele anarudi nyuma, anaenda mbele anarudi nyuma. Kwa nini? Ngoma alionekana kama amezidiwa. Amezidiwa kwa sababu gani? Yeye ndio alikuwa attacking midfielder na yeye alikuwa defensive midfielder. Kwa hiyo sasa kocha akaona sasa Mzamiru, kwa sababu leo hauna siku nzuri kazini, yani in short unakabia macho, unatudanganya, njoo nje. Sadio Kanouté wonderful, kacheza mpira mzuri sana. Why? Na alipofanya sabu ile ya
Katoka Mzamiru.
No, Sadio Kanouté alafu akatoka nani Miquissone akaingia Baleke, tukaona game yenyewe hata Al Ahly nao wanafanya nini sasa, wanaanza kama kuogopa kwenda kushambulia. Lakini sabu ambayo niliona haikuzaa matunda kabisa ni sabu ya Onana. Onana kwa nini? Onana anacheza sana na jukwaa. Alafu sisi tusio washabiki wa kila kitu tu, sisi tunapoona kosa sisi tunasema tu hey, hey, a, a. Mchezaji anapo, yani mpira ni mchezo ambao unaonekana wazi. Ndio maana ule unapomwona Sadio Kanouté alivyoingia kipindi cha pili, Ngoma akaanza kurelax kwa sababu akaanza haendi tena huku na huku kwa sababu katikati akawa tayari amesha pamudu. Ndio maana umeona Ngoma akaanza kurelax, tukaanza kwenda mbele. Lakini sasa Kibu Dennis kacheza vizuri, kipindi cha pili akaanza kuchoka, na kweli kila mtu uwanja mzima, kila mtu aliona Kibu Dennis kacheza vizuri, lakini kachoka, maana akipiga kichwa yani anapiga hivi na, kwa hiyo kocha kama tunavyojua kocha anafanya sabu ni kama kamari. Kaingia Onana, hakutuonyesha kile ambacho sisi tunakihitaji. Anacheza sana na jukwaa mara kwa mara, Mara kwa mara anasema Onana aache kucheza sana na jukwaa, lakini all in all tumeona mpira 2-2, tunaenda kwao.
Si mingi.
Sasa tunaenda kwao tunafanyeje?
Natoboa.
Aha, kimpira tunasema never say never in football matter, yani kwamba usisemi kwamba hii mechi imeisha, hapana, kwa sababu nakupa mfano kama wewe ni mfuatiliaji sana wa mpira. Barcelona na AS Roma. Barcelona kaisha mfunga AS Roma, anakuja Nou Camp, anaona kabisa hii mechi nitaimaliza, lakini anashangazwa matokeo ya kushangaza. Kuna mtangazaji anaitwa Peter Drury, goli anafunga Manolas, anakwambia Manolas kwamba Roma have risen from their ruin. Manolas, the great god in Rome, the unthinkable unfold before our eyes. Maneno sasa aliyonivutia ni yale akasema, this was not meant to happen, this could not happen and this is happening. Barcelona extraordinary 8 minutes from elimination. Di Francisco does not know where to go. Iniesta does not know where to look. If the great mountain from Olympus. Why? Kwa sababu nakwambia hivyo.
Peter Drury akwambia this was not meant to happen, this could not happen and this is happening. Yani kwamba watu wengi waliona kama hii haitatokea, sasa inatokea na sasa imetokea. Kwa hiyo sasa tunaenda kwao, ni mapema mno. Ni mapema mno kusema kwamba hii game imeisha. Hapana, kwa sababu mimi katika mpira nasema never say never in football matter. Ina maana nina game tatu ambazo nilizojifunza kupitia mpira huu. Ya kwanza Barcelona, ya pili Jwaneng Galaxy na Simba tumeshinda kule, hapa tunasema mechi imeisha, lakini uliona, alafu nyingine ya UD Songo. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Nani amekuvutia leo hii? Man of the match kwako ni nani?
Asilimia kubwa binafsi mimi Fabrice Luamba Ngoma. I think Ngoma, Che Malone na Saido wamecheza vizuri sana. Kwa hiyo in short, kwa ushauri wangu katika game inayokuja, napenda sana twende na vitu viwili, nidhamu nzuri ya kukaba na nidhamu nzuri ya kushambulia. Ndiyo hivyo ndugu yangu.
MZEE wa SALUTE, ilikuwa Ijumaa fulani hivi ya furaha ambayo hapana shaka kinywa cha rais wa FIFA kuitaja Simba Sports Club haikuwa baya kwenu.
Yes. Yes. Yeah, of course, kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Kwanza kabla ya yote tumeshuhudia performance kali ambayo tulioiona Qatar, ambayo tunaiona UEFA Champions League, ambayo tumeiona anywhere, lakini leo imekuwa ni performance kali sana. Kwa nini niliwaambia hii game si mpira tu, kuna mambo mengi. Kuna kitu kinaitwa football business. Why? Kuna kitu kinaitwa Visit Rwanda kilipita pale. Na kuachana na hivyo, msanii mkubwa Tanzania King Kiba, Ali Kiba kaperform. Ina maana hili tukio ni dunia nzima ameona, sio Tanzania tu, dunia nzima. Kwa sababu hiyo hapo imefanya nini? Tayari imesha mu upgrade. The same wachezaji leo, wachezaji ni tunasema wanajiuza. Wenger alikuwepo pale. Wenger alikuwepo pale, ameona goli la Kibu akacheka pale. Kwa hiyo tunaweza tukaona lolote linaweza likatokea. Yes, walikuwepo watu wakubwa, Infantino alikuwepo hapa. Yaani dunia ili
Akasema kabisa sisi Simba nguvu moja.
Yes. Basi ukisema hivyo kuna watu wananuna. Lakini in short tukienda kwenye game ni mechi ambayo ilikuwa ina tuseme 50 kwa 50 kwa makocha. Makocha wote walikuja na plani tofauti. Ndio maana kuna Mohamed El Shenawy asilimia kubwa mechi mipira ambayo ilikuwa inamsumbua.